Steve Nyerere, unakunywa maziwa ya Asasi, lakini bana ulishindwa kufika kileleni mlima Kilimanjaro. Vipi?
Pumzi imekata. Wewe unafikiri kuna kitu gani? Pumzi.
Sasa kileleni nifike kwa mke wangu na nifike tena na huko. Wewe vipi bwana?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wanaume wa Dar es Salaam, naomba nielekee kule. AYO TV. Wanaume wa Dar es Salaam pale sio Mlimani City. Pale ni Mountain Kilimanjaro, mlima.
Nimeulizwa mimi.
Mimi najibu tu. Basi jamani.
Nimeulizwa mimi, wanaume wa Dar es Salaam, wanaume wa Dar es Salaam. Nataka niseme kwamba kiukweli kuna vitu ambavyo vimeniangusha mpaka nisifike kileleni.
Chip chip chip.
Na hili naomba tena kupitia Millard Ayo Watanzania wajue. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye nimejipanga vizuri. Nilikuwa napanda mlima kwa kutumia ile njia ya 442.
Tu ile ile.
Ile njia ya 442 nilikuwa nimejipanga vizuri kabisa. Lakini kiukweli naomba niwatangazie umma wa Watanzania. Na ndio maana nilimtuma kijana wangu yule mzalendo na nilimpa idea zote za kupanda, amefika kileleni kutoka Asas.
Anakwenda kutoka Asasi.
Na hii inaonyesha jinsi gani, na tukitoka hapa tunaenda kuangusha bonge la pati la wale ambassador wakina Dude nani wote ambao wamefanya vizuri kwenye mlima kilele.
Ndio.
Mimi nakati napanda nimetembea kilomita 8. Na kati napanda njiani nilikutana na ndugu yangu JB Jacob Steven.
Yeah. 4x4x4 Simba.
Nikawa nimempita. Wakati nakati napita nikajua ba tembo ndo kadondoka.
Umempita JB? Lazima umpite.
Umeshanielewa? Nikajua nini?
Tembo kadondoka.
Tembo ndo kadondoka.
Kumbe JB.
Sasa kumbe Jacobo JB. Sasa wakati nimepiga hatua 7 nikasikia mama nakufa. Mimi mama anakufa, tembo anasemaga mama. Mimi nikageuka nyuma.
Asemi.
Kibinadamu, roho yangu ya huruma ndio imeniponza.
Umeona JB, JB anatweta.
Roho yangu ya huruma ndio imeniponza.
Imekuponza.
Na kati nageuka nyuma nikasikia tena mama niokoe.
Oe. JB huyo au Tembo?
Kumwangalia nyuma namuona Jacobo Steven JB.
JB Big Simba anatweta.
Mimi nani?
Uendelee, uache kumuokoa.
Mimi nani? Niendelee niache kumuokoa JB?
Uende mbele kileleni, JB apotee.
Mimi nani? Niendelee mbele niache kumuokoa JB? Mimi nani?
Nani?
Kwa hiyo sio misuli.
Sio misuli. Nilivyofika pale nikamwambia JB nini? Mbona kamlima kenye kadogo tu? Yani imebaki kilomita, yani kama kilomita kama mita kama 600 sijui vitu vidogo sana.
Kufika kileleni.
JB ananiambia Steve nakufa hapa, nimekata pumzi, naomba niagie kwa mke wangu. Kihuruma, mimi nani nisimbebe JB?
Umembeba JB?
Ndio mimi kwa huruma yangu nikambeba Jacobo Steven JB, nikamweka mgongoni, nikamrudisha chini.
Acha mawasiliano masiala. Steven JB. Kwa hiyo wewe ndio umeokoa
Umenielewa? Mimi ndio nimemuokoa. Taifa linanihukumu kwa kitu gani? Kwa wema wangu. Mimi nani mtu anakulilia mama na kufa? Mimi nani nisimbebe?
ndugu yangu.
Na ukaweza kumbeba kwa kilo zake.
Nikambeba kwa zile kilo na nilishangaa Mungu ana miujiza sana.
Alikuwa mwepesi.
Alikuwa mwepesi siku hiyo. Nikambeba, nikamrudisha chini. Sasa ile appetite tena ya kupanda juu na zile feelings za kupanda juu zikawa zimefanyaje?
Imekata.
Zimekata. Kwa hiyo mimi kwanza napenda kuilaumu familia ya JB na JB mwenyewe.
Yeah. Kuna kumtunza vizuri.
Yani kuto kumtunza vizuri. Unene sio afya.
Ndio tunajua.
Na JB angekuwa anakunywa kweli maziwa angefika kileleni. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Watanzania kama inatokea hata faulo sasa hivi ya kusema Steve tupande tena dakika moja.
Unawaahidi
Umo.
Na waahidi dakika moja.
tutegemee tena twenzetu kileleni, utaenda nikija.
Twenzetu kileleni. Na kati wenyewe wanajipanga, mimi narudi. Mimi ndio Steven.
Steve Nyerere.
Steven Whiton Mengele Nyerere King Kibadach. Na kupiga kushoto na kupiga kulia na kupiga juu na kupiga chini na sogeza.
Alafu unapiga ile 4 4 4 4 2.
Bana, la kumalizia.
La kumalizia naomba niwaambie tu wana Iringa kwamba waje kwenye show leo wa enjoy burudani ya kutoka kwa Steve Nyerere. Ajimana tunaye hapa, mjue muone jinsi gani naweza nikadili naye live face to face, jinsi gani naweza nikadili naye uso kwa uso. Kunyweni maziwa Asas kwa watoto wetu, yanasaidia sana kujenga akili nzuri zenye msimamo mzuri na uelewa mzuri kabisa darasani. Issue Asas Stand Up Comedy si leo tu, itaenda mkoa mwingine. Maana kubwa kabisa kuwapa platform vijana wenye talent kufika pale ambapo wanapatarajia. King Mwalubadu, B kubwa, B Bangladeshi, yuko mjini ambao linawika mpaka Iringa. Swalama, mwenyekiti wa roho ya Kinyangaliro, roho ya Nzopata. Leo nitaliadisia goli la Moringa Falcao. Kwako Kashasha.
Umetisha.